Mwendelezo wa stori hii ambayo nafikiri kama awali ulishawahi kuifuatilia ni ya hawa Watanzania wawili ambao walihukumiwa kwa nyakati tofauti gerezani, mmoja akihukumiwa kunyongwa kwa madai ya kuhusika kwenye mauaji ya kijana wa bodaboda, lakini baadaye ikaja ikabainika kwamba sio kweli na akaachiwa huru, lakini alikaa ndani kwa miaka 6. Lakini pia tunayo hii nyingine ya Mtanzania ambaye alihukumiwa miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi, lakini baadaye akawa ametumikia kifungo cha miaka 20 jela na baadaye akatoka, ikabainika kwamba hakuwa na kosa. Sasa baada ya kuachiwa huru na mahakama, mambo mengine yakaendelea. Wakati wakiwa magereza, kuna namna ambayo wao wenyewe walikutana, yeye na mpenzi wake, ikafikia hatua wakavalishana pete. Sasa kuna hii nyingine tena ambayo ni ya kukuletea kuifahamu kwamba tayari washapanga tarehe rasmi ya kufunga ndoa kabisa, na wamekubali kutupa hiyo exclusive kwenye AyoTV pamoja na millardayo.com, na tutafahamu kiundani zaidi, je, wamejipangaje na hiyo harusi na pamoja itakuwaje, pamoja na mambo mengine kama hayo. Hii ni AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Kwanza habarini za leo,
Salama kabisa.
mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Za siku nyingi bana, kwa sababu ni siku kidogo hatujaonana tena tangu kipindi kile.
Mungu ni mwema, kheri, salama kabisa.
Mambo yanakwenda sio?
Tumefikia hatua ya kufunga ndoa, tunafuata taratibu na amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ni muwe mume na mke. Sasa na sisi tunataka tutekeleze hiyo amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tuwe mume na mke rasmi. Ndio mimi na Bi Rose. Ndio hii nafikiri ni hivyo. Na kama ulivyokueleza hapa tumeshapanga na siku na tarehe ya Mwenyezi Mungu kama atatupa uzima, tufunge hiyo harusi yetu. Basi tutafanya jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu kufunga ndoa, maana hilo ni jambo la kheri, ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, na taratibu za kidini zote zinasema hivyo, pande zote dini ya Kristo, Islam, vitabu vyote vinasema kwamba ndoa vina huwezi kuishi na mwanamke bila kufunga naye ndoa. Kwa hiyo sisi tunataka tuitekeleze hiyo.
Ndiyo, nimeridhika kwa pamoja, tumeongea, tumepanga kwamba tufunge ndoa. Si sahihi na sio vizuri pia kuishi bila ndoa.
Na kwa nini sasa mliamua kusema sasa hivi baada ya kutoka gerezani na kila mtu alipitia maswahibu yake, sasa tuamue tufunge ndoa, tusiishi tu, kwa sababu tayari mlishavalishana pete, mngeweza mkavuta muda kidogo?
Mi naona huu ndio muda sahihi kwa sababu kuna leo na kesho katika maisha, kwa sababu kati yetu hakuna anayejua kesho, na pia kuishi hivi haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeamua kwamba tufunge ndoa, tuishi maisha matakatifu hapa duniani, maana mi najua kwamba ndoa ni ibada.
Kwa kweli swala la kufunga ndoa kabisa, labda niweze kusema wote wawili tulikuwa tuna mnalo, mimi mwenyewe nilikuwa na mnalo lilo na huyu mpenzi wangu ambaye anataka nifunge naye ndoa naye alikuwa na mnalo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikizungumza na pindi kingine naye kana alizungumza, tukawa tunakumbushana sasa hii itakuwa ni lini? Maana kama alivyokuwa kusema wewe, ndoa ni ibada na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hata of course serikali nayo vile vile. Kwa mambo mengi inaweza kauliza huyu ni mke wako na huyu ni mume wako. Kwa hiyo tunaanza kwanza kumpendeza Mwenyezi Mungu, alafu tunakuja kwenye taratibu za serikali vile vile. Kwa hiyo wote tulikuwa tuna shauku hiyo ya kufunga ndoa tuishi kama mume na mke.
Sasa mtu ambaye anakuangalia sasa, tarehe rasmi ya kufunga ndoa ni umepanga iwe tarehe ngapi?
Tarehe rasmi ni tarehe 28 mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ndio.
Kwa maana hiyo ni mwezi ujao.
Ni mwezi ujao, mwezi wa 9, na kama nilivyosema awali, nakaribisha watu, nakaribisha siku hiyo wadau mbalimbali waje wahudhurie katika sherehe hiyo. Na vile vile nilikuwa ninaomba kama nilivyosema awali, huu ni mwanzo na jambo la kumtenda Mwenyezi Mungu na jambo la kheri kwa Mwenyezi Mungu katika dini zote. Basi nilikuwa naomba support ya Watanzania wenzangu, ya watu ambao wako nje ya nchi, ndani ya nchi, watu mbalimbali, mashirika binafsi, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, mtu mmoja mmoja waweze kutusupport ili swala liweze kufanikiwa. Na vile vile na Mheshimiwa Rais vile vile nilikuwa naomba support yake vile vile ili swala liweze kufanikiwa. Nikimaana kufanikiwa kuna Kuna michakato mbalimbali inapitia hapo katikati ili swala la ndoa liweze kufanikiwa. Kuna gharama mbalimbali zinahitajika. Tulikuwa naomba tu Watanzania wenzangu ambao wameguswa na jambo kama hili, ambao wameguswa na sisi ambao tumekaa magereza muda mrefu, tumefahamiana magereza kule, basi waweze kutusupport kwa kuchangia vitu mbalimbali ili tuweze kufanikisha swala hili.
Wanawapataje sasa? Yaani kwa maana kwamba labda namba ya simu na nini?
Namba yangu mimi ya simu ni 07 42 79 95 08. Ndio.
Na za kwako mawasiliano yako, labda pengine mtu anakufahamu wewe, hamfahamu huyu, labda anahitaji kufanya chochote juu yako, na ukupataje?
Namba yangu mimi ni 07 58 22 96 14.
Sasa mmepanga harusi yenu iweje? Yaani kwa maana ya kwamba mipangilio sasa, labda pengine kuna watu wanaweza wakawa wanatazama wakaguswa kufanya jambo juu yenu. Hawajajua labda na nyinyi mmejipangaje pia.
Kikubwa katika tukio kama hili ni budget ili muweze kupangilia vizuri, lakini bado sasa tujaweka budget rasmi mpaka tutakapoona wadau wameguswa kivipi, mtu mmoja mmoja, ndugu, jamaa na marafiki, ili tuweze kupanga tukio zima hili. Ila bado nasisitiza kwamba tunahitaji support ya wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, mtu mmoja mmoja kuweza kutusaidia katika jambo hili. Ndio, baada tujaweka budget rasmi, ila budget tutaiweka tu baada, maana tumeamua hiyo hivyo, basi kitakachopatikana tutakibajeti hicho hicho ili tuweze kufanikisha tukio hili muhimu na la kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Na mtu akiwahitaji labda nyumbani, mnaweza mkamuelekeza labda ni sehemu gani akawapata?
Sisi tunaishi Soweto, Moshi, karibu kabisa na hospitali ya St. Joseph. Ukifika St. Joseph mtaa kama wa pili sisi ndio tunaishi. Kwa hiyo nafikiri St. Joseph hospitali inafahamika sana. Soweto karibu na St. Joseph ndio sehemu tunaoishi nyumbani. Ndio. Mimi jina langu kamili naitwa Mohamed Abubakari Ulotu.
Mimi kwa majina naitwa Rose Yonamale, lakini nafahamika sana kwa pale nyumbani kama Mama Nasra.
Upande wa familia yako yani umeshawagusia?
Ndio, tumeshawagusia tayari, taarifa wanazo, pia wameridhia kwa sababu wazazi pia walitaka kitu kama hicho na wanasubiria kwa hamu ni lini. Tumeshawaambia kwamba tunatarajia kufunga ndoa lini, basi wamepokea taarifa, wameridhia na taratibu za kimila na desturi zinafuatwa. Ndio.
Sasa turudi sasa kwenye utaratibu wa ndoa yenu ambayo mnataraji kuifunga. Mmetaraji iweje? Sababu watu wengi wanaweza wakatamani kuiona itakavyokuwa na nini, sababu ni harusi ya kipekee kabisa ambayo inafungwa na watu ambao wamekutana magereza na wamepitia kwenye misukosuko ambayo baadaye ilionekana kwamba walisingiziwa.
Mimi nafikiri awali ya yote kwa tunawakaribisha. Kwa tunatarajia kufunga ndoa kama ilivyosema awali, na vile vile kwa watu wengine ambao labda wanafuatilia kama kwa vyombo vya habari tushatoa, hasa hayo TV imeturusha sana hii. Nafikiri watu wengi wamefuatilia kama vile kuja kutupigia simu kutuuliza namna moja ama nyingine na kutaka kujua historia yetu. Basi vile vile tunawakaribisha siku hiyo, tarehe ambayo tutaitaja, wahudhurie, tutaifanyia Moshi. Kama tulivyosema awali katika historia yetu, sisi ni wakazi wa Soweto kwa hivi sasa mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini hapo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye hiyo harusi yetu. Ndio.
Okay, awali wakati wa tufanya interview na wewe pia ulitamani sana kuonana na rais, kumweleza hali halisi ya huko magereza kulivyo na changamoto ambazo unazokumbana nazo. Hili lilifanikiwa?
Lilifanikiwa, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ni rais msikivu kama nilivyosema awali, na ni rais wa wanyonge, na hii serikali ya wanyonge. Kwa kweli alisikia kilio changu cha kuonana naye na alilishughulikia, na nilifika Dar es Salaam kwa wito wake yeye mwenyewe, na alikabidhi watu ambao waliweza kushughulikia swala langu, na kwa hiyo niseme kwamba alisikia na aliyapata yale ambayo mimi Nilikuwa ni Mheshimiwa Rais alisikia kama nilivyosema hapo, na Mheshimiwa Rais aliniita Dar es Salaam, niliitwa ingawa aliwakabidhi watu kama msikilizeni huyu mtu, lakini baada ya kupata katika vyombo vya habari nilipigiwa simu kama sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tumeona na mhitaji rais hapa na ametuagiza tukuite. Kweli nikafurahi na nikashukuru sana. Ilikuwa ni muda wa mchana hivi, akaniambia kwamba tunakuhitaji, uko wapi sasa hivi? Mimi kama niko Moshi, maana nataka kuona siku hiyo hiyo. Kusema basi kama ni Moshi tutafanya utaratibu, utapigwa simu. Na nilipigwa simu baadaye tena, nikatumia tiketi ya ndege ya Tanzania ni ya kwenda na kurudi. Basi asubuhi nilienda airport, nikaenda Dar es Salaam pale, nikapokewa vizuri, nikafikishwa sehemu husika na nikaeleza kile ambacho na aliniambia Mheshimiwa Rais ametuma tuje tukusikilize, unasemaje? Nikaeleza yote ambayo yalikuwa ya moyoni kama nilivyokueleza, na Mheshimiwa Rais bwana tamfikishia yote na tutajua kama atakachosema cha ziada tutakufahamisha. Mheshimiwa Rais ametupa pocket money kidogo, chukua wewe rudi Moshi kama tiketi ninavyosema, baadaye ukihitajika tutakupa report kama ilivyosema. Basi nikashukuru sana na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa moyo wake na kwa kuwajali wanyonge wa chini. Kwa kweli ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mheshimiwa Rais kuniona kwenye chombo cha habari na hatimaye kutoa maelekezo nisikilizwe. Ni rais wa kipekee kabisa. Na vile vile katika tukio langu hili la kufunga ndoa, nafurahi, ningefurahi sana na ningefarijika sana na lingekuwa tukio la kipekee kama angeweza kufika. Ni mimi ninamwalika Mheshimiwa Rais, hata kama sio yeye na majukumu mengi, wako wawakilishi wake kama wale waliowatuma kunisikiza mimi, hatimaye mimi Dar es Salaam. Ndio.